Okay, mtazamaji wa Mandai TV, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Mandai TV. Unaweza kujifunza ama ukajua vitu kwa kina zaidi. Sasa jana kulikuwa na uzinduzi rasmi wa EP. Hapa nikizungumza EP ya Diamond ambayo inaitwa 4. Ni moja ya kitu ambacho watu walikuwa wanakisubiria kwa hamu sana na hakuna ni kwa namna gani ambavyo Diamond anaweza kuwa tofauti, kwa sababu tuliamini Diamond ni mtu fulani mwenye muziki wa mzuka na vitu kaa hivyo. Sasa mambo yalikuwa mazuri sana na alinoga kwa kiasi chake baada ya EP ya Diamond kusubiriwa kwa kiasi kikubwa sana na wapenzi wengi, mashabiki wake wakipenda ni kwa namna gani Diamond anaweza akarudi mjini, nikizungumza hivyo baada ya ukimya wa muda mrefu, kwa sababu Diamond alikuwa anafanya show zake tu hapa nikizungumza kwenda Marekani na kurudi na vitu kama ya hivyo na kuperform kwenye majukwaa mbalimbali. Sasa jana ndipo siku ambayo alizindua EP yake ikiwa na nyimbo 10. Hapa nikizungumza moja ya ngoma ilikuwa Melody, ilikuwa Somebody, ilikuwa pia Fine, ikawa Mtasubiri, pia ikawa Lawyer, afu ikawa pia Sona, afu ikawa Wanda, ikawa Nawaza, pia ngoma ambayo imeimba na vocalist ambayo inaitwa Fresh, pia na Mbosso inaitwa Oka. Sasa kitu ambacho mimi nikigundua kutokana na EP ya Diamond Platnumz ambayo inaitwa 4, kwanza Diamond ameturudisha enzi za nyumba kidogo, hapa nikizungumza zile nenda kamwambie, kwa sababu Diamond amerudisha ule uhalisia wa nyimbo zake za kuimba na si kuanza kupiga piga makelele. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi nimekiona na nimeona Diamond amekifanya kikubwa sana. So kwa Diamond ametisha sana kwa EP yake, imekuwa ni EP fulani vya kusikiliza, ni EP fulani kila mtu ambaye anaweza kusikiliza, kwa sababu unaweza ukakaa ukatulia ukasikiza ngoma ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa hiyo wale wote ambao walihusika kwa namna moja ama nyingine kusikiza hii EP watakuwa wamejifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, more info more update, ambaye nakupa update mbalimbali.